Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake amenikutanisha mimi nawe katika wakati huu, wakati ambao tunakumbushana yale yote yaliyokuwa ya kheri na kukatazana yale yote ambayo yaliyokuwa ya shari, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa kudra na uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Na alhamdulillah, leo pia tunaendelea ndani ya fununu za hadithi, ndani ya taito yetu isemayo fununu za hadithi. Ndani yake kipo kitu ambacho tunachokipata kitatueleza kuhusiana na wajuu amtazame wa chini. Yule yote ambaye aliyokuwa juu amtazame wa chini yake. Mtazame katika kila hali, mtazame katika kila fikra. Na unaweza ukajiuliza katika akili, vipi unaweza kumtazama? Nitakupa mfano wa uhalisia. Ukiwa wewe ni msomi, mtazame yule ambaye sio msomi kwa maana hajasoma. Ukiwa wewe ni tajiri, mtazame yule ambaye maskini ambaye hana kitu. Lakini pia ukiwa wewe ni kiongozi, mtazame huyu wa chini ambaye sio kiongozi ambaye unayemuongoza. Lakini pia ukiwa baba, watazame hawa chini kwa maana ya mke, mkeo yuko vipi? Lakini pia ukiwa mama, mtazame mwanao anaishi katika mfumo gani na utaratibu gani. Hili ndilo somo letu la leo. Ndani yake, ndani ya fununu za hadithi, tunataka tupate leo mfumo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akiniambia mimi na wewe katika wakati huu, vipi tuishi katika kutazamana? Ile ndio swali. Vipi tunaishi sisi katika mfumo wa kutazamana? Wajuu na mtazamo wa chini na wa chini, je, unakubali kutazamwa na wajuu? Ili ndilo ambalo tunatakiwa tulifikirie, kwani katika maisha kila mmoja Mwenyezi Mungu alivyomkadiria na kumwezesha, itafikia wakati atakuwa juu na mwingine atakuwa chini. Ndio utaratibu tu. Yani ukifikiria hilo hutokuwa unapata tabu. Yani ndani ya fununu za hadithi pata somo ambalo Mtume anatuelekeza mimi na wewe. Usihuzunike wewe leo na kupata shida kumuona huyu yuko juu wewe uko chini. Huyu wa juu anatakiwa akutazame wewe wa chini, kwamba naye alikuwa huku chini. Maana yake akitazama hivyo kuna kitu atakipata hapa, atakuwa ametengeneza utaratibu wa usawa kati yake. Nakupa mfano mwingine. Mpaka leo ulivyozaliwa, tulianza katika stepu ya kuwa tone la maji, mara pande la damu, mara la nyama, hilo hilo hilo, mpaka leo mtu amekuwa mwanadamu aliyokamilika. Na inawezekana leo ana miaka 60, ana miaka 70, lakini alipoanzia ni huku chini. Sasa huyu mwenye miaka 70 amtazame huyu mtoto wa chini hapa, kwamba akimtazama kumbe na yeye alikuwa kama huyu, lakini leo amesimama kuwa yuko juu. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananifahamisha mimi na wewe kwamba yatakikana tuishi hivyo katika maisha yetu ili tuweze kufanikiwa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Bwana Mtume katika hadithi aliyopokea Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru ala tazdaru ni'matallahi alaykum. Muttafaqun alayh. Hadithi wamewafikiana mabwana wakubwa katika Sahihi al-Bukhari, lakini pia katika Sahihi Muslim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema undhuru, mtazame. Yani anatumia kilima cha nadhar. Ndio maana nikasema ndani ya fununu za hadithi kipo kitu unakipata kwenye lugha ya Kiarabu. Neno nadhar, neno tazama linapokuja linahitaji utazame ukiwa na taammul, ukiwa na tadabbur, ukiwa na tafakuri ya hali ya juu sana, yani fikiri kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia mazingatio yako yawe makubwa sana katika kuyachukua maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakuambia unzuru, tazama, ila man huwa, mtazame yule ambaye Aliyokuwa asfala minkum, wa chini miongoni mwenu. Yani ule wa chini miongoni mwenu ndio mnatakiwa mumtazame kwa kiasi kikubwa sana. Ewe uliokuwa juu, mtazame huyu wa chini, huku chini ana hali gani? Ukimtazama huyu wa chini utakumbuka kwamba na mimi nilikuwa chini, Mwenyezi Mungu akanijalia mimi leo nimekuwa juu. Lakini pia uwe sababu ya kuwavuta waliokuwa chini nao waje juu, isije ikawa wewe ndio tatizo la kuwaporomosha watu wakaendelea kuwa chini, wakati inatakiwa wewe uwe ndio sababu ya kuwainua hawa wa chini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza mimi na wewe, huyu wa chini anatakiwa naye ainuke aje juu. Unamuinuaje wakati wewe uko juu? Muinue. Ukiwa kiongozi, watazame hawa wa chini hawa, unawainuaje nao wakafikia nafasi ya kuwa viongozi? Lakini pia ukiwa we msomi, unawainuaje hawa chini? Kwa maana hawajui, wape taaluma nao wainuke wawe juu. Huo ndio utaratibu Mtume anatuelekeza. Ndio maana Mtume anatuambia undhuru ila man huwa asfala minkum, mtazame kwa kina sana yule ambaye aliyokuwa chini. Ukimtazama wa chini utaona faida yake. Usimtazame wa juu mwenzio. Ukimtazama wa juu mwenzio ambaye mnalingana, itakuwa shida, utakuwa hujapata bado fununu za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mtume anatukataza sasa, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, na Mtume anatukataza kwamba usimtazame yule ambaye aliyokuwa nini, aliyokuwa chini. Yani yule ambaye aliyokuwa juu, usimtazame wa juu mwenzio, mtazame huyu wa chini. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, na wala usimtazame yule ambaye aliyokuwa juu yako wewe. Yani wewe tayari wa juu unamtazama wa juu mwenzio, yani wa matawi anamtazama wa matawi mwenzie. Huu sio utaratibu. Mtume anatufundisha somo fulani hapa. Ukijiona wewe wa juu unaishi imma Masaki, unaishi Oysterbay, ukawa wewe unawatazama wale wenzio tu wa juu juu, wale hali zako na wewe sawa tu, mnalingana. Watazame hao ambao wanaishi huko, wanaishi Tandale, wanaishi wapi huko ndani ndani, ndio hao wanatakiwa uwatazame. Ukiwatazama hawa utapata kitu, utapata funzo kubwa sana. Kumbe da, maisha haya yako hivi. Hebu nikupe mfano. Kuna mtu leo hii toka azaliwe mpaka anafikia umri wa ukubwa haijui njaa, haijui njaa kabisa, haijui njaa. Na kuna mwingine anasema kabisa, wallahi mimi pesa yangu au mali niliyokuwa nayo kitakula mpaka kitukuu changu, mpaka yani mpaka kitukuu chake kitakula. Hebu mtazame yule mwingine wa chini yako. Ukimtazama huyu lipo jambo utalipata. Lakini pia ewe ambaye leo hii Mwenyezi Mungu amekubariki nyumbani kwako watu wanakula vyakula mpaka vile vyakula vinatupwa nje. Hebu mtazame siku moja yule ambaye wa pembeni yako hapa anapokuja kuokota vile paseli ambayo wewe umekula ukaacha. Yawezekana Mwenyezi Mungu amekubariki, una kuku mzima, una peke yako, lakini unagusa vijisehemu sehemu tu, alafu ule kuku anaachwa. Allahu akbar. Ni mtihani mkubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ananitaka mimi na wewe tusimtazame wa juu yetu, tumtazame wa chini. Nitakupa kisa kimoja. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mfalme. Yule mfalme kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa anawaalika wale matajiri wenzie, na ndani tena pale mlangoni, kabla hujaingia ndani, kuna kadi special kabisa zimeandaliwa, kadi maalumu za matajiri. Wanapewa matajiri, wanaingia ndani, wanakwenda kule matajiri ndani, vile wanavyovikuta ndani mule, kama atakuta biriani, atakuta nini, atakuta nini, mambo kadha wa kadha, mavyakula ambayo yapo yametapakaa pale ndani. Lakini mtu huyu ambaye tajiri anakwenda kualikwa pale kuja kula, huyu kila siku nyumbani kwake anakula hivyo hivyo tena tena, inawezekana akawa anazilisha. Hebu mtazame yule ambaye wa chini. Allahu akbar. Mtazame wa chini kabisa, huyu wa chini ambaye hata kula huyu mtu afikirii wala adhani mtu huyo, alafu wewe unashindwa kujiuliza katika akili yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakutaka utazame somo la kiasi kikubwa. Wewe wa juu mtazame wa chini, usimtazame wa juu mwenzio. Nini kilichokuja kutokea ndani ya msafara huu? Kilichokuja kutokea ndani ya msafara huu, wale matajiri walioalikwa Wamekula kwa maana wamegusagusa tu, yani mtu kagusa kwa sababu tayari yamekinaika, kila siku anakula kile kile tu. Wakaviacha vile vyakula baada ya kugusagusa. Yule bwana baada ya kumaliza, nje anawakuta maskini, anawakuta mafakiri, anawapa chakula kile kile. Subhanallah, unaenda kuwapa watu makombo wakati hawa ndio walistahiki kupewa chakula hichi. Ndugu yangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mimi na wewe, na lipo somo ambalo Mtume anatuambia wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala usimtazame yule ambaye wa juu kabisa, yani wa juu akamtazama wa juu, nini kitakuja kutokea? Fahuwa ajdaru, yani hilo kana kwamba linakufanya kana kwamba limekuwekea ukuta na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, limekuwekea pazia kubwa, kwa sababu umeshindwa kumtazama wa chini. Na ili upate fununu kubwa ya hadithi hii ndani ya mtazamo huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujiona kwamba we ni dhalili, we ni fakiri, huna lolote, si chochote, si lolote, kwa sababu huyu wa chini nawe pia yawezekana tayari ulipitia katika nafasi hiyo hiyo. Sasa ili ujione kwamba leo hii kumbe na mimi yawezekana kesho au kesho kutwa nikaja kuwa dhalili kama huyu, nikaja kuwa wa chini kama huyu. Na wapi unajua utakuwa dhalili? Ni pale ambapo kila mmoja atakapoingizwa katika kaburi, kila mmoja atakapoingizwa katika mchanga. Ndugu yangu, mchanga utakuhusu mimi na wewe. Hata uwe tajiri, mchanga unakuhusu. Utarudi katika ardhi na utavaa kitu ambacho kinachoitwa sanda, vazi ambayo dhalili utalivaa tu, ukatae, ubishe, upinge, lakini utavaa na utakwenda katika mchanga. Mwisho wa siku utaletwa na ubao juu, alafu watu wataleta na majani. Subhanallah, unaletewa na majani, ndiyo mavazi yako. Yako wapi yale ambayo mavazi ukiyavaa suti ukipendeza, ukivaa mavazi ya gharama, mavazi ambayo yanaonekana yakitukuka, lakini leo unakuja kuvaa vazi ambayo halina thamani juu yako. Mtazame wa chini, wa juu, mtazame wa chini. Lipo somo utalipata na ndani yake. Ndio maana tunasema fununu za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia ala tazdaru ni'matallahi alaikum, tambueni nyie, hebu jueni itawazidia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Allah atawazidishia neema. Wewe wa juu ukimtazama wa chini, Allah anakuzidishia neema. Hivyo unazijua neema za Allah subhanahu wa ta'ala? Neema za Allah ni nyingi sana. Neema za Mola wetu ni nyingi sana, atakuzidishia. Kama ni utajiri, Mola atakuzidishia sana kwa kuwakirimu wale mafakiri, kwa kuwapa wale ambao hawana chochote, ndio uwape. Sio unampa wa juu mwenzio ambaye naye anacho, mpe wa chini. Baraka itapatikaniwa, neema utazipata na faida utaziona. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika riwaya nyingine ambayo katika lafdhi nyingine imepokelewa katika riwaya al-Imam al-Bukhari, anasema idha nadhara ahadukum ila man fudila alayhi fil mali wal khalqi falyanzuru ila man huwa asfalu minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika riwaya nyingine, idha nadhar, pindi ambapo anapotazama, pindi ambapo anapotazama ahadukum, mmoja wenu, ila man, kumtazama yule ambaye fudhila alayhi, amefadhilishwa, kwa maana amepewa utukufu, ima amepewa cheo au ima amepewa kitu chochote ambacho kina fadhila, kina utukufu. Maana yake fudhila alayhi, yani Allah amemruzuku, amempa ufadhila, amempa utukufu huyo. Tena utukufu wenyewe fil mali, ima Allah amempa utukufu wa mali, kwa maana ima ana mali nyingi sana. Lakini pia akasema wal khalqi, na jiumbile, au Allah amempa jiumbile. Hapa kuna shida hapa ya kutazama uzuri sana. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kweli wana maumbile mazuri, wanapendeza na yani anaonekana. Wewe ambaye Allah amekufadhilisha una jiumbile zuri la kuonekana, mtazame huyu wa chini, lipo somo utalipata. Yani kipo kitu utakipata ndani ya fununu za hadithi. Ukishajiona mimi mzuri, mwenzangu huyu kumbe, yani katika jiumbile lake labda mimi mnene, huyu mwembamba, lipo somo utalipata. Somo lenyewe hata wewe pia ipo siku unaweza ukapata maradhi, huo unene wote ukaisha na huo uzuri wote ukakuondoka. Yani ukarudi ukawa kama yule ambaye ulikuwa mwembamba, na watu wakastaajabu, vipi leo hii? Kwani wangapi hatuwaoni ndugu zangu? Mtu alikuwa mnene akionekana na shepu nzuri, lakini hebu tazama akishakuwa mtu mzima, Inawezekana ule utu uzima ukavimea vile vitu vyote vikawa vimekwisha, tena haieleweki, hujui tena kiuno kiko wapi, mgongo kwa sababu tayari ashafikia katika nafasi ya utu uzima. Huyu ndio Allah tabaraka wa taala anatuambia kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini anatuambiaje Mtume kwa kumalizia? Anatuambia falyanzur, atazame, ila man huwa asfalu min, mtazame yule wa chini yako. Ukimtazama wa chini yako utapata funzo lililokuwa kubwa, utajiona kwamba mimi kumbe ni mwanadamu ambaye Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala amenipa utukufu, amenifadhilisha, lakini nisimdharau yule ambaye aliyokuwa chini. Tusidharauriane, sisi sote ni wanadamu, sote sisi inatakiwa tutazamane, ndio maisha yataenda katika mfumo mzuri. Mume amtazame mke, baba awatazame watoto, kiongozi awatazame wale ambao wanaongoza, shekhe watazame wale ambao unaowahubiria na kuwaelekeza katika mambo mazuri, mambo ya kumjua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Watazame kwa macho mapana kabisa, namna gani unaweza kuongea nao, namna gani unaweza kuwafikishia ujumbe. Lakini pia hata wewe shekhe, mtazame yule ambaye kijana ambaye anatamani naye afikie katika nafasi, afikie katika daraja ya kuwa shekhe, unampa njia gani, unampa mbinu gani naye afikie katika utaratibu huo. Yote haya tukiyatazama uzuri, naamini ndani ya fununu za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma utakaa katika mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao ndani ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Fununu za hadithi inaturudisha kule kule, tutatazama hili, manake litakufungua katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Huo ndio utaratibu mzuri na huo ndio mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu walifanikiwa walipokuwa na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa juu alimtazama wa chini, na wa chini naye pia alipotazamwa aliona furaha kubwa na aliona amani kubwa kwa kutazamwa na mtu wa juu. Yuko wapi Sayyidina Abu Bakar aliyomtazama Bilal ibn Rabah aliyokuwa mtumwa, akamnunua, lakini pia akamwacha huru. Inakuwaje wewe tajiri unashindwa kumtazama mtu wa chini ambaye fakiri maskini, ukampa naye kidogo, Allah akamruzuku, akajiona ni mwanadamu katika ulimwengu wa dunia? Sote ni wa Allah tabaraka wa taala, na Allah ametupa. Kama ametupa, tutakuja kuulizwa, na kama tutakuja kuulizwa, basi majibu kwanza tuyaandae hapa katika ulimwengu wa dunia kwa kuwatazama wale ambao waliokuwa chini yetu. Allah tabaraka wa taala aniwafikishe mimi na wewe na atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.